Yaani mtu leo anaishi kwenye ncha ya moto, kwenye ncha ya shimo ya moto wa Jahannam, na yeye anaendelea tu wala hajali. Lakini sasa anaogopa, maana yake majuto, maana yake ni kwamba anaogopa, mimi nikija kutoka hapa, yale maovu yote ambayo niliyafanya yatakuja kujulikana na wale ambao watakaochukua cheo. Kwa hivyo lazima nibaki hapa katika hali na mali, hata kama itamaana kuwatia watu ndani, kuwadhoofisha watu, kuwafanya watu ni maadui, kutumia njia nyingine mbaya zaidi kuliko hayo. Ndio mnakumbuka miaka ya nyuma hapa, ndugu zangu, wakati wa uchaguzi, nakumbuka ni kabla miaka 20 imepita hii uchaguzi wa station, ndugu zangu, kuna watu walikuja wakatupa petrol bomb siku ya uchaguzi, na kuna watu waliumia. Kuna nini hapa ndani, ndugu zangu, ambaye inang'aniwa kiasi hichi, ambaye watu wako tayari kuwavunjia wengine heshima wala hawaoni, wako tayari kufanya mambo ambayo ni kinyume na dini. Wengine si kwamba wanayafanya haya kwa sababu ya Uislamu, tunayafanya haya kwa sababu fulani mimi namkubali na fulani mimi simkubali, si kwa sababu ya haki. Fulani ni kabila langu, ule fulani si kabila yangu. Fulani ni rangi yangu, ule fulani si rangi yangu. Fulani mimi nikimchagua huyu na nikimsimamia, inshallah kuna kitu nitapata kwake. Si kwamba eti anasimamia mambo ya haki, na haya yatakwenda kuwa ni majuto, si hapa hapa duniani ndugu zangu, hata mbele ya Mungu siku ya Kiyama. Wa thalithuha adhabun yawm alqiyama, Mtume anasema na ya tatu yake itakwenda kuwa ni adhabu siku ya Kiyama, illa man adil, isipokuwa yule ambaye atakayefanya uadilifu, akaipa uongozi haki yake, akasimama inavyotakana kusimamwa, hata kama yuko peke yake, hatojali hiyo, atasimama kidete na wala hatoangalia huku wala huku.
Uislamu haukubaliani na mauaji ya aina yoyote ile, kwa silaha yoyote ile, kwa sababu zozote zile, kwa kisingizio chochote kile. Atakayetoa roho ya mtu mmoja imekula kwake siku ya Kiyama. Uislamu haukubaliani na mauaji. Uislamu haukubaliani na utekaji. Uislamu haukubaliani na ukabaji. Uislamu haukubaliani na ubakaji. Uislamu haukubaliani na unyanyasaji. Uislamu haukubaliani na dhulma za aina zozote zile. Sikilizeni sasa, wale ambao wanaona kutoa roho ya mwanadamu ni jambo la kawaida sana. Twende katika sura ya 5 Al-Maida aya nambari 32, msikilize. Wallahi na wa challenge walimwengu wote, na zi challenge dini zote, na challenge vitabu vyote vinavyoitwa vya Mungu katika ulimwengu wa sasa. Nipeni kitabu hata kimoja kinachosema atakayetoa roho ya mtu mmoja hukumu yake mbele ya Mola ni sawa na aliyetoa roho za watu wote. Uislamu peke yake, Qur'ani peke yake. Al-Maida aya nambari 32, Allah anasema min ajli dhalika katabna ala bani Israila annahu man qatala nafsan bighayri nafsin au fasadin fil ardi fakaannama qatala an-nasa jami'a. Na kwa ajili ya hilo tukawaandikia wana wa Israeli ya kuwa hakika katika nyinyi atakayeua nafsi moja tu, atakayetoa roho ya mtu mmoja tu, atakayepoteza maisha ya mtu mmoja tu pasina haki yoyote, hajaua ili naye auawe, au akaleta ufisadi katika ardhi, hukumu yake mbele yangu mimi ni kana kwamba ameua watu wote.
Wale mashehe wanaosema kwamba tunatakiwa tuwe wamoja tusisemane, tafadhali waache kufanya hivyo. Wasiwazibe midomo wanaotangaza haki, watakwenda kuulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu. We kama huwezi kusema tulia. Kama ushapewa bahasha, tafuta mahali upumzike. Acha wanaosema waseme.
Acha wanaosema waseme bwana, sio kufunga watu midomo. Kwa sababu gani? Utakwenda kumwambia nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya umma wote huu unaotaka kuingizwa kwenye matatizo? Utaenda kumwambia nini Mungu?
Adhabu kali itawafika wale viongozi ambaye hawatawali kwa namna Mwenyezi Mungu na mtume wake walivyofundisha. Na wail, wanasema baadhi mufassirin, ni wadin fi nari jahannam, ni shimo ndani ya moto wa jahannam. Moto wa jahannam yenyewe ni shimo, lakini kuna shimo nyingine wamechimbiwa watu kama hawa, viongozi kama hawa, ndani ya moto wa jahannam. Itakuwa ni shimo aina gani hii ndugu zangu? Alafu sikiza wewe ambaye leo ndo unawachagua hawa watu, wewe ndo ambao unaenda mbio kuwapigia debe, wewe ndo ambao unashirikiana na wao katika mambo yao, eh? Mtume anasema nini kuhusiana na wewe? Anasema wawailul lilurafa. Urafa ni jamu arif. Adhabu kali iwafike wale ambao watakaowasaidia hawa viongozi madhalimu. Ukatia kidole yako pale ukamchagua, ukawa unashirikiana na yeye katika maovu anayefanya. Yaani leo sisi wengine wetu hapa ndugu zangu tunatumiwa na watu kwa maslahi ya watu wengine. Wewe unachezewa tu na umepewa macho na akili na huitumii akili yako, unaenda kama kipofu. Pata kujua ndugu yangu, wewe ambaye umeshiriki katika mambo haya katika njia moja au nyingine, ukamweka kiongozi dhalim juu ya kiti, eh? Laana ya Mungu itakapotoka, itakapoanguka baada ya hawa viongozi kufanya mambo ya dhulma, itawatafuta wale wote waliohusika.